Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV. Leo tena tupo na Sheikh Shafii, tutahitaji atueleze na kipindi chake ama kipindi chetu leo, hususan tutazungumzia tiba ambayo yeye atakuwa ametuandalia tiba kuhusu nini, lakini tunakuomba uweze kusubscribe, kushare na kulike na kucomment, uwe wa kwanza kushuhudia matukio ambayo yalikupita ya sasa na ya baadaye. Tunakuomba uwe pamoja nasi katika kuchangia dawa hizi na harakati hizi ambazo zote zinapatikana ama zinakufikia wewe kupitia online hii ya Ustadh Shafii Online TV. Ustadh Shafii, karibu sana.
Asante sana sana sana, asante sana.
Ndio. Sheikh, leo nilitaka tugusie masala mazima ya tiba ama tunasema baada ya mtu kuumwa ama kwa namna yoyote vile, ziwe hali za kinyumbani, hali za kimwili. Lakini leo hususan nilitaka kujua tiba ya nyumba, kwa maana tunazungumziwa kuwa nyumba inatakiwa iweke kinga, ifanywe kisomo kwa sababu za zile changamoto ambazo watu wanakutana nazo eza usiku ama kwa hali tofauti tofauti kutokana na matatizo ya majumbani. Je, kwanza hii ni sahihi kwamba nyumba inaingiliwa usipofanya hicho kitu?
Ni kweli kabisa kwamba usiku kuna mambo mazito sana. Na usiku ndio kipindi ambacho kila mtu anafanya mambo yake. Hata Mwenyezi Mungu ukitaka kumuomba usiku sana, Mungu ananadi nani yuko macho ana uhitaji na mimi nimsaidie. Lakini ni kweli katika majumba, Sheikh Said, tunaona kabisa kuna baadhi ya majumba hayalaliki. Mimi nilishawahi kwenda na baadhi ya mashekhe ya Arusha. Tulifanya mkutano mkubwa wakati tunafanya dua pale, tukachukuliwa kama tunakuja Moshi huku, kuna mtu akatuambia bwana ana nyumba yake, lakini hiyo nyumba hapalaliki ndani. Kwa maana hiyo nyumba hapalaliki ndani. Kila wakikaa wanaona TV inawashwa, mara wamekaa mtu kapigwa, mara mtu kasonywa. Basi yule bwana akafika mahala akajenga kibanda chake pembeni. Alafu ndo akahamia kwenye kile kibanda, nyumba imemshinda. Tukaenda sikio pale kufanya dua, hatukuingia mule ndani ya nyumba. Tukafanya dua huku pembeni mwa nyumba yake, tukawauliza yule mama mmoja, bwana alikuwaje? Akasema bwana pale si ndani tukilala. Mpaka tumehama nyumba nzuri, lakini tumehama. Tukilala mule ndani mule, mara unasikia TV inazimwa, mara watu wanakimbizana, mara kochi linahamishwa huku linapelekwa huku. Yani mara watoto wanakuambia huyo huyo anapita anakimbia anakimbia, watoto wale wadogo si hawajui kitu, wanasema hivyo. Mara tukasikia sauti tulipohamia hapa, tukaambiwa hapo sasa ndo kwenu, hapa nyinyi hamuhusiki tena. Kwa hiyo ile nyumba inavyosemekana historia yake kwamba wao walinunua, lakini yule aliyewauzia ile nyumba alidhulumu. Umeelewa? Alimdhulumu mtu. Kwa hiyo baadaye akaja akamuuzia yule bila kujua. Na wale ile nyumba ikawa imewashinda namna ya kulala kwa sababu wanaambiwa sio mali yenu. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tukamwambia mtafute ambaye aliyekuuzia nyumba, ukishampata tuletee tuzungumze naye ili tuone tunafanya nini kupitia katika hiyo nyumba. Bahati nzuri mimi nipata safari nikaondoka, wenzangu walishughulikia hilo. Sikutaka kujua tena nyuma kuweko ilikuwaje, lakini nasikia yule bwana ile nyumba akafanyaje, akaiuza, alinunua shehe mmoja wa pale pale Arusha. Wacha Saidi, majumbani kuna shida nyingi, watoto wanalia sana usiku. Wanalia sana usiku, wanakuja wanachezewa chezewa na wachawi. Wengine wanafika mahala wanakuta wananyolewa kabisa, ili mtoto akiamka asubuhi kanyolewa. Kama leo nimepokea simu ya dada mmoja, simtaji jina, lakini yuko Oman, lakini ameniambia na ndugu zake pale Kiwalani wanalala chumba hiki, asubuhi wanaamka kwa chumba kingine.
Yani wanahamishwa.
Wanahamishwa vyumba vile. Analala chumba hiki, kanipigia leo simu kwamba anaamka yuko chumba chengine. Ndani mule watoto wakiamka wamenyolewa, watoto wanalia ovyo, yani mule ndani hamukaliki. Sometimes wanaamka wamepakwa nini? Na unga kabisa. Na Sheikh Said, ukiona mtoto ameamka amepakwa unga hapa, wanaita kumwalika. Wanamwalika kumkaribisha katika kampuni ya wachawi. Yani ukimwona mtoto kaamka katiwa unga hapa, ili ni kitu cha kusoma. Tukiona katiwa unga tu hapa, basi ujue mtoto anaalikwa kwa ajili ya kupandikizwa katika uchawi. Kwa hiyo wanachofanya wanamualika. Unajua kumwalika mtu ile, kama unamweka mtu ndani kwa kazi special. Kwa hiyo wanamtia unga hapa kila siku, wanamtia unga, baada ya siku tatu wanamtia unga, na maana wanamualika kwenye chama chao. Lakini usiku ndio kuna majumba unakuta mchanga unamwagwa juu, wengine wanasikia kabisa wanaitwa, akitoka nje hamuoni mtu, na ukiitika tu basi kuna madhara yatakayokukuta.
Ukiitika tu kuna madhara yatakukuta, hutakiwi kuitika. Wakati unasikia usiku sauti zinakuita uitiki. Kwa hiyo kuna watu usiku hawalali. Mtu analala amelala nguo, akiamka anajikuta yupo pochi. Lakini kuna watu usiku wanafanyiwa vitendo vibaya sana vya kuingiliwa na mashetani. Kwa hiyo usiku, Sheikh Saidi, ni umekuwa usiku ni hatari sana katika maisha yetu. Wanga nao usiku ndio wanatumia kufanya mambo yao, wachawi wanatumia kufanya mambo yao. Na nikupe kanuni moja, mwanga au mchawi hakurogi mpaka akutishe. Yaani unaweza ukapita ukastuka tu hivi, basi ndio uchawi unafanyaje? Unaingia pale. Lakini kuna mtu ananiambia kwamba usiku akilala anaoteshwa yeye anakula vitu, akiamka asubuhi tumbo anakuta limejaa. Kwa hiyo ina maana kweli vile vitu vya uchawi wanafanyaje? Wanamlisha. Dalili yake utajikuta kwamba kuna mahala unakuta panauma, lakini baada ya muda unakuta mionzi ile inatawanyika katika mwili, inatawanyika. Utakuta mwili mzima sasa unaanza kuuma ganzi, vichomi. Hii ni dalili kwamba umekula. Si kwetu vijijini, ukimsimulia mzee kwamba usiku nimeoteshwa unakula kitu, cha kwanza kabla hujafanya lolote utalamba jivu. Sheikh Said, utalamba jivu kubatilisha ule uchawi. Au utachukua mizizi ya ndimu, ya mdimu, utachemsha kikombe kimoja alafu utakunywa. Wanasema ufanye hivyo ili mradi lile jambo lifanyeje, litawanyike. Sasa kuna kanuni ya mtu akishaona hivyo, Sheikh Said, analinda nyumba yake au anafanya kinga nyumba yake. Kinga sasa zimegawanyika. Zipo kinga za kimila ambao wanafanya za kimila sio haramu, na zipo kinga ambazo wanafanya kinga hizo kama vile mtu analeta mashehe wanasoma pale, kuna sura za kinga zile zinasomwa anatafutwa kondoo anachinjwa kama kafara, yule kondoo anachinjwa, inagaiwa nyama pale. Hii nayo inakuwa kafara kubwa sana ya kulinda nyumba yako. Kwa hiyo kuna njia mbili za kukinga nyumba yako. Zipo njia ambazo za kitaalamu wanaita za asili na kuna njia ambazo wanaita za kisuna. Za kisuna ni kusoma Qur'ani. Kuna sura ambazo zinatakiwa zisomwe mule ndani, alafu atachinjwa mnyama. Kwa wastani zipo mahala ambapo wanasema unachukua mbuzi wako watatu. Wale mbuzi unawashika huku unasoma surati Yasin, huku unazunguka ile nyumba yako. Pale ambapo surati Yasin inapomalizika tu mbuzi unamsimamisha pale pale. Unamchukua mwingine unaanza. Inapomalizika unamsimamisha pale pale. Unachukua mwingine unasoma, inapomalizika unamsimamisha pale pale. Alafu wale mbuzi unawachinja wote. Baada ya kuwachinja unagawa nyama pale, wanakuwa nyumba yako umeshafanyaje? Umeshaifunga kwa kisomo na kafara yako aliyofanya ni ya mbuzi. Lakini zipo tiba ambazo za kiasili ambazo tumewakuta mababu zetu wanafanya. Kwa mfano unachukua vifuu dume vile sita. Si unavijua vifuu dume? Au vijuishe?
Vifuu dume navijua, si vile ambavyo vina macho matatu.
Sasa kile ndo jike sasa. Dume kinakuwa cha chini chenye kisogo kile.
Kile ndo jike. Sasa ndio.
Kile ndo kinakuwa dume cha chini chenye kisogo kile. Unachukua sita vikiwa vikavu ambavyo ndani havina vitu. Lakini kuna dawa utatakiwa uchanganye. Halmiti, haltiti, mangube, makata na kibiliti upele na baruti. Umezipata hizo dawa eh? Sita hizo. Utazichanganya mahala pamoja zile dawa. Alafu vile vifuu utatakiwa uvipange katika nyumba yako, nyumba yako iwe ndani, vifuu viwe nje. Lakini vifuu vizunguke ile nyumba yako. Sijui tumeelewana. Alafu utachukua mafuta taa lita moja. Alafu zile dawa, hiyo ni njia ya asili, utatia katika kila kifuu, zile umechimbia kifuu, unatia zile dawa pale juu juu, zote zinaenea pale. Alafu unachukua mafuta unakwenda katika kifuu chako cha kwanza, utatakiwa usome idha zulzilati na waladiyati. Sawa. Alafu baada hapo utasoma Yasini mpaka waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fakhshaynahum fahum la yubsiruna. Na wajana tukaweka mbele yao mfuniko, nyuma yao mfuniko, kisha tukawafunika wakawa hawaoni tena. Wakati unasomea kile unatia.